Wapenzi watazamaji, happy new week of prosperity. Ninawatakia wiki ambayo ipo na mafanikio kutoka kwa kituo chako nambari moja cha Kenyan Media. Endapo kama upo na gari lako unaendesha barabarani ama umeweza kupanda gari ya passenger ya abiria, endesha gari lako polepole, ambia dereva aweze kuendesha polepole kwa sababu kuna ongezeko la ajali katika taifa letu la Kenya. So ladies and gentlemen, karibu tuweze kusonga mbele na yale ambayo yameweza kutendeka. Sijui endapo tutaweza kumaliza wizi wa pesa za wananchi, ambapo unapata kwamba kuna pesa ambazo zinatumwa kuelekea kwenye kaunti ziweza kufanya kazi zinapotea, ambapo unapata kwamba kuna pesa ambazo zimeweza kutengewa serikali kufanyia maendeleo, zile pesa zitumiki zote. Over the weekend kuna allegations ambazo ziliweza kutolewa kwamba waziri wa michezo Kipchumba Murkomen aliweza kupita katika uwanja wa JKIA na zaidi ya shilingi milioni 208 akiwa anaelekea katika rubaa za kimataifa. Vilevile taarifa hizo zikasema kwamba gavana wa kaunti ya Machakos Wavinya Ndeti na yeye aliweza kutoroka na shilingi milioni 679 kutoka hapa nchini, alipita JKIA kuelekea upande wa United Kingdom. Unajua wanasiasa hawa wakipora pesa kutoka hapa nchini Kenya huwa hawaziweki hapa nchini Kenya, hawazihifadhi hapa nchini Kenya. Unakuta kwamba wakiiba wanatoroka kuelekea rubaa za kimataifa, kuenda kununua mashamba pale, kuenda kununua nyumba kubwa kubwa pale, because tunajua kwamba wanasiasa ndani ya hii serikali ya Bwana Ruto wamenunua nyumba nyingi sana upande wa Dubai, United Kingdom pamoja na mataifa mengine kama vile Qatar. So taarifa zikaweza kutolewa kwamba Murkomen na Wavinya Ndeti waliweza kupita na pesa katika upande wa JKIA. Now taarifa hizo zikaendelea kusema kwamba Wavinya Ndeti kipindi ambapo aliweza kufika United Kingdom aliweza kukamatwa, aliweza kuzuiliwa, akaulizwa unatoa wapi hizi pesa, unazipeleka wapi? Lakini sasa taarifa ambazo zimeweza kutolewa naye Wavinya Ndeti, governor wa kaunti ya Machakos, zinashtua, zinashangaza. Wavinya Ndeti huwa anasema, ameweza kusema kwamba hizo taarifa ni za ukora, na wananchi wanauliza hivi, kama taarifa hizo ni za ukora, why can't you take that person to court, umwambie kwamba amekuchafulia jina? Because the author of that post alisema kwamba yuko na evidence. Wavinya Ndeti ameweza kusema kwamba ni ukora. Why can't Wavinya Ndeti take an action, aweze kuchukua huyo mwenye aliweza kupost hiyo post kwamba ni ukora, amchukue mahakamani? The author of the post anasema kwamba yuko na evidence. Machakos Governor Wavinya Ndeti on Sunday denied allegations circulating online that she was detained in foreign country over involvement in money laundering. The accusation, which claimed that Ndeti was apprehended while attempting to smuggle hundreds of millions of shillings into United Kingdom, has been labeled by the governor as baseless and political instigated. In a statement, Ndeti described the rumors as smear campaign orchestrated by her political opponents to undermine her administration's work in Machakos County. So, yaweze ikawa ni ukweli aliweza kupatikana na hizo pesa, ama yaweze ikawa ni ukora hakuweza kupatikana na hizo pesa. Lakini tunajua wanasiasa ni akina nani? Mwanasiasa utapata kwamba ameweza kupora pesa za wananchi. Akipatikana ataanza kusema kwamba Kuna wale ambao sasa watakuwa wanamenyana na yeye kwenye kile kiti ambacho ameweza kushikilia, wameanza kumuharibia jina. Like now, last month of August, Kimilili MP Didmus Barasa was summoned by the DCI kwamba kuna shilingi milioni 2 ambazo amekataa kumlipa mwanabiashara. Alimkopa akafanyia biashara, amekataa kumrudishia. Sasa yule mwanabiashara akaenda mahakamani akaweza kumshtaki Didmus Barasa ampe pesa zake. Kipindi ambapo DCI waliweza kusummon Didmus Barasa, Barasa aliweza kujitokeza kutoka nyumbani kwake upande wa Kimilili akiwa na mike akasema kwamba hayo maneno yote ni ya upuzi. DCI wanatumika kisiasa kuweza kumumaliza kisiasa kwa sababu 2027 ataenda kugombea kiti cha ugavana wa kaunti ya Bungoma. So unapata kwamba katika taifa letu la Kenya wanasiasa wanapatikana kwenye shida, maybe wameweza kupora pesa zetu, lakini sasa wanataka tuweze kuamini kwamba yale mambo ambayo wameweza kutuhumiwa ni ya ukora na anapigwa vita kisiasa. Nikupe nyingine. The year 2018 aliyekuwa waziri wa fedha bwana alikuwa anaitwa Henry Kosgei, alikuwa anaitwa Henry nani? Henry, is it Henry la, I think ni Henry yule mwenye alikuwa waziri wa fedha aliweza kufutwa kazi na Rais mstaafu Uhuru Kenyatta 2018 kwa kuweza kupora pesa za Arror na Kimwarer, kwa sababu zile pesa zilikuwa zimetengwa kando kuweza kuunda damu ya Arror na Kimwarer. Even William Ruto was involved, was among those people who smuggled that huge amount of money, 63 billion za Arror na Kimwarer. But do you know what William Ruto was saying? Kwamba Uhuru Kenyatta ameweza kumfuta kazi Bwana Henry Kosgei kwa sababu ya kisiasa, kwa sababu William Ruto alikuwa amekataa handshake. The same way Rigathi Gachagua na yeye aliweza kupewa kandarasi na serikali aweze kusambaza bidhaa fulani kwenye kampuni yake kuelekea kwa serikali za 202 million. But Rigathi Gachagua's company did not supply anything, but they received 202 million. When he was arrested to return back the government's money, they politicized everything. Wakasema, oh, sasa wameanza kumkamata, oh, kwa sababu anaunga William Ruto mkono. Wanasiasa wanakaa hivyo tu. Like now, Wavinya Ndeti amesema kwamba ni ukora. Na what about ukute ni ukweli? 679 million zimepotea sasa. Because Wavinya Ndeti katika barua hii ambayo unaiona hapo aliweza kuandika akasema kwamba my attention has been drawn to an online smear campaign designed and sponsored by my political detractors. This campaign is aimed at dampening the impact of the transformative work we are doing in Machakos. Sasa unasikia Wavinya anasema kwamba anapigwa vita kisiasa kwa sababu ya kazi nzuri ambaye anafanya Machakos. Wanasiasa ni wale wale, hata ukimpata kwenye makosa atasema kwamba analengwa kisiasa. Wavinya akaendelea kwamba it is demeaning and an insult to the intelligence of the people of Machakos and the Kenya to imagine that I will smuggle hundreds of millions of shillings on my people to the United Kingdom and that I've been detained. She added the allegations estimated the amount to be 679 million.
I can confirm that my family and I are safe and sound and remain in good standing both at home and abroad. Such malicious information has created perception about me and my family members that endanger our lives. Let the author of this narrative be warned that should anything happen to any member of my family or myself, you shall be held personal responsible. So Wavinya Ndeti anasema kwamba maneno ambayo watu wanamwekelea kwamba aliweza kupatikana na hela ni ya uongo, na akaweza kutuma onyo kwamba endapo familia yake itaweza kupatikana na shida yoyote, mwenye aliweza kuandika hiyo information atachukuliwa hatua. Let me ask you, do you know what is defamation? First of all, tuanzie hapo. Do you know what is defamation? Defamation ni kipindi ambapo unamchafulia mtu jina. Endapo Madamu Wavinya wa Ndeti anahisi kwamba ameweza kuchafuliwa jina na habari ambazo hizi ambazo ziliweza kuchapishwa kwamba amepatikana na shilingi milioni 679 ambazo aliweza kutorosha kuelekea United Kingdom, hasira ingempanda aende mahakamani aweze kushtaki mwenye aliweza kuchapisha taarifa kama hizo. But kwa sababu ni ukweli, yaweze ikawa kwamba ni ukweli, ameweza kuamua atulie. That is how the politicians wanafanya kazi. Angalia mtu kama William Ruto. Morara Kebaso is exposing millions of millions that have been looted. Kama ingekuwa ni ukora, the way Morara Kebaso anapita na public address machine akiwa ameweka microphone anasema kwamba William Ruto ameweza kupora pesa, kama ingekuwa ni ukora angekuwa amekamatwa kitambo. Lakini because it is true, Morara ameweza kuachwa because wameshindwa mahala ambapo wataanzia. Wakimkamata evidence itatolewa. What is your take, ladies and gentlemen? So watu ambao wanarudisha maendeleo nyuma katika taifa letu la Kenya ni wanasiasa. Watu ambao wanarudisha nyuma maendeleo katika taifa letu la Kenya ni wanasiasa. Pesa zinaporwa, and that's why Morara Kebaso ana insist kwamba tuwe na watu ambao watapiga msasa serikali kutokea kwa kaunti tukielekea juu. Wacha niweze kukuuliza swali hivi nikiwa namalizia, wapenzi watazamaji. Je, wewe unahisi kwamba hizi taarifa kwamba Kipchumba Murkomen aliweza kupita na shilingi milioni 208 kupitia JKIA na yeye akaweza kuchukua nchi za nje, Wavinya Ndeti na yeye aliweza kupita na shilingi milioni 679 kutoka hapa nchini Kenya kuelekea United Kingdom. Je, zinaweza zikawa za ukora? Kama ni za ukora, hawa wangekuwa wameshtakiwa. My final remarks, ladies and gentlemen. Kama wanasiasa wanaweza wakaruhusiwa wanapita na kitita cha hela kiasi hicho kupitia katika uwanja wa JKIA bila kuzuiliwa, because that is money laundering, kupata pesa kwa njia ambazo hazijulikani. What can convince you that the terrorists cannot pass to Kenya? Do you think terrorists wanatoka kutoka juu mbinguni kuja hapa nchini Kenya? Wanaingia hapa nchini maybe wakiwa na connections. See you in the next video. Because hata hao wanasiasa kipindi ambapo walikuwa wanapita na hizo pesa maybe walikuwa na connections, hawakuulizwa. Mtu ambaye anaruhusiwa bagi yake isisakwe ni president because akona diploma. Anyway, wanasiasa wako na diplomatic passport. Nisije nikazungumza mengi because kipindi ambapo kuna diplomatic passport unapata kwamba unaweza ukaenda kwenye uwanja wa ndege Wewe unaingia tu kwa ndege, hakuna kusachiwa because you have a diplomatic passport. That's why unaonanga mawaziri hawawezi wakasajiwa. That's why unaonanga hata magavana, wabunge hawawezi wakasajiwa, hata president hawezi akasajiwa kipindi ambapo anapita kwenye uwanja wa ndege because he or she has the diplomatic passport. See you in the next video.